Mungu anakuuliza. Katika wakati fulani, ujumbe kwa vijana. Dunia inahitaji vijana waaminifu, inahitaji vijana ambao wana hofu na Mungu. Dunia inahitaji vijana ambao wanaweza wakasimama kwa ajili ya Mungu. Dunia inahitaji watu ambao wanaweza kuwa wa utii mbele za Mungu. Makampuni yanahitaji vijana waaminifu. Na katika kitabu cha waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza na fungu la 10, Biblia inaandika, kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza, mtumishi unaweza ukatusomea waraka wa pili wa Yohana sura ile ya pili, soma fungu lile la 10 na ngapi pale, 11, 12 hapo, soma. Kitabu ni waraka wa tatu wa Yohana. Dunia inatafuta vijana waaminifu, serikali inatafuta watu waaminifu, makampuni yanatafuta vijana, makanisa yanatafuta washiriki waaminifu, taasisi zinatafuta watu waaminifu, ofisi mbalimbali za umma pamoja na zile za watu binafsi zinatafuta vijana waaminifu, familia zinatafuta vijana waaminifu, watu wanatafuta vijana waaminifu, hata wanawake wanatafuta wanaume waaminifu. Haleluya! Wanaume nao wanatafuta mabinti waaminifu, hawatafuti binti oya oya, hapana, wanatafuta watu waaminifu. Hata hawa wanaotafuta wachumba wanatafuta wachumba wa uaminifu. Je, wewe ni mwaminifu? Leo katika miaka hii, soma kitabu kile cha waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza fungu la 12, amesemaje?
Kitabu ni waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12.
Ndio. Sawa.
Anasema ya kwamba kwa kuwa ninayo mambo mengi sitaki kuyaandika kwa karatasi na wino, lakini nataraji kuja kwenu.
Anasemaje? Sawa. Soma fungu la 10.
Fungu la 10.
Ndio.
Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkatalishe nyumbani.
Mtu akija kwenu Unasoma kitabu gani brother? Ni waraka wa kwanza wow.
Waraka wa pili wa Yohana.
Basi mimi nimekupoteza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili. Nimeona mbona baba Dishi mkasoma kule Zambia. Yeye msoma sasa vizuri. Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ya pili, soma ile fungu la 12, 13 na 14. Anasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:12.
Ndiyo. Anasemaje?
Nawaandikia ninyi watoto wadogo,
Aha, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu aha, ninyi watoto mliopata nafasi ya kuja kusali leo katika hawa vijana wa City College, Mungu anasema anawaandikia kwa sababu mmesamehewa kwa ajili ya nani?
kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake.
Alafu na vijana na kina baba, fungu la 13, ndio nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu aha, akina baba mmeandikiwa na imani, natambua wao akina baba humu ndani, lakini wako City College.
Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mjue yeye aliye tangu mwanzo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninyi akina baba Abeli mmeandikiwa, au umeshakuwa kijana miaka 16 bado ni baba huyu. Mungu anawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Alafu anasemaje baba?
Nawaandikia ninyi vijana,
Aha, ninyi vijana pia Bwana anawaandikia.
kwa sababu mmemshinda yule mwovu.
Kumbe muovu anashindwa na watu ambao ni vijana. Alafu
Nimeandikia ninyi watoto,
anarudia tena anasema nimeandikia ninyi watoto.
kwa sababu mmemjua Baba.
Soma malizia 14.
Nimeandikia ninyi akina baba,
Nimewaandikia ninyi akina baba.
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Alafu ndio
Nimeandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmeshinda yule mwovu.
na nini? Nanyi Bwana asifiwe sana.
Amina.
Vijana mnaandikiwa kwa sababu mna nguvu. Mbona hajasema kina baba wana nguvu? Tena nguvu za kumshinda muovu. Na anatoka mtu anasema, unajua mimi hali yangu ya kijana, mimi siwezi kushinda. Ili niwe mwaminifu mimi mpaka niolewe. Usipoolewa. Unajua mimi niwe mwaminifu katika mahusiano mpaka nioe. Usipooa. Kuwa mwaminifu kuanzia sasa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo dunia inatafuta vijana waaminifu. Serikali inatafuta Asilimia kubwa ya idadi ya watu walioko duniani katika nchi ya Tanzania ni vijana. Lakini nikufurahishe sasa juu ya hili. Kama nchi ya Tanzania ina watu milioni zaidi ya 60, nchi ya Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60, nchi ya Tanzania. Lakini Wasabato katika nchi ya Tanzania, Wasabato ni chini ya milioni 1. Unajiuliza, tulibatiza juzi 50, hawajaongezeka tu. Tulibatiza juzi, vipi haongezeki tu? Chini ya milioni 1. Nchi nzima, nchi inaongoza kwa kuwa na watu wengi Wasabato, Brazil ndio ina Wasabato wengi. Hizo nchi za Amerika ya huko, itoe Marekani. Marekani ina watu wachache sana Wasabato, pamoja na ukubwa wake ina watu wachache mno wa Kisabato. Ina madhehebu mengi ya Kimethodist, mengi inayo kule ndani. Kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41, Biblia imeandika inasema,
Mwanzo 41:38.
Biblia inasema, akawaambiaje?
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama yule mwenye roho ya Mungu ndani yake? 39.
Ishia hapo brother. Kulitokea shida katika nchi ya Misri, wakawa wataingia katika njaa. Yusufu baada ya kuwatafsiria ndoto waliokuwa nayo, Yusufu anawaambia itatokea miaka 7 ya njaa, itatanguliwa na miaka 7 ya shida. Atafutwe mtu akusanye chakula ambacho kitatumika katika miaka 7 ya njaa. Farao anauliza baraza lake la mawaziri, amekaa public, anauliza nchi yake ya Misri, anawauliza tumpate wapi mtu ambaye anatakiwa na Yusufu mwenye roho ya Mungu inayokaa ndani yake. Maana yake ni kwamba hata katika baraza lake la mawaziri hakukuwepo na mtu mwaminifu. Hata festiboni wake aliyekuwa ni kijana hakuwa mwaminifu. Hata sekandiboni wake aliyekuwa ni binti hakuwa mwaminifu. Hata mke wake hakuwa mwaminifu. Hata waziri wa fedha aliyekuwa naye hakuwa mwaminifu. Hata mkaguzi wake wa mahesabu ya ndani hakuwa mwaminifu. Ndio maana anauliza tumpate wapi? Tumpate wapi? You have a lot of people. Unaweza ukaenda katika wilaya fulani, unaweza ukaenda katika mkoa fulani. Farao anasema Teho, where can we get a person who is very faithful? Wapi tumpate? Kikaitishwa kikao cha ghafla, tunafanyaje sasa? Anatafuta mtu mwaminifu. Mwaminifu tunaleta chuo. Mwaminifu mwenye roho wa Mungu. Walipotazama pale, toho, baraza la mawaziri hamna, kula ikamwangukia Yusufu. Bwana asifiwe. Wakati fulani njaa ilitokea, serikali ikaleta mahindi ya msaada. Akaja mkuu wa wilaya na lori limekaa pale linamenya karanga hapo nje. Mkuu wa wilaya akatangaza kwenye mkutano wa jamii ile, nani mnaona anaweza tumpe kazi ya kuuza ya mahindi? Mkutano mzima, nani sasa? Nani sasa? Watu wakasema tumpatie mtu fulani, alikuwa ni mfanyabiashara. Akina mama wale wenye hali duni wakasema hapana, hapana, hapana. Ulishawahi kuona umechaguliwa kuwa mwenyekiti wa maombi? Yaani wanachagua tu washiriki humu, wanachagua tu hapa. Jamani, tunamtafuta mwenyekiti kibaraza cha uchaguzi. Tunatafuta mwenyekiti. Wako watu wanne, tupige kura. Alafu wewe tunapata kura moja, zingine zinaharibika. Unajiuliza, nimepata moja, zingine zimeharibika. Kwa hiyo wakakataa. Mkuu wa wilaya akauliza, nani tumpe? Ndipo alipoamka baba mmoja akasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yupo mama mmoja anasali kanisa la Wasabato, anaishi eneo lile pale, mama anaitwa fulani, ukimpa huyo mambo yataenda vizuri. Mkutano mzima ukasema kweli kweli kweli. Babu, vipi ungepewa wewe hiyo kazi ya kuuza ile mahindi?
Ungewakumbuka mayatima? Ungewakumbuka wajane? Au ungesema kwamba subiri kwanza nijipigie za kwangu hapa kwanza hapa. Mbuzi kafia kwa muuza supu, subiri kwanza. Yule mama akapata kibali cha wilaya nzima. Mama aliyekuwa duni akaanza kuuza yale mahindi, baadaye serikali ikamjali, ikamjengea na nyumba, akapewa na kiwanja kwa sababu alifanya kwa uaminifu. Haleluya! Je, wewe baba yako amekuleta hapa kuja kusoma, unasoma kwa uaminifu? Unasoma kwa uaminifu? Unakuja darasani siku mbili, siku tatu upo klabu, vilinge vyote vya mwanzo unavijua. Unaanzia barabara ya Nyasaka unamalizia barabara ya Nyenyezi. Lakini babako anajua mimi mtu fulani kuja kusomesha hapa. Sasa wewe ni mwaminifu. Baba, unajua mimi huku mambo hayaendi vizuri, mnitumie na hela. Na watu wengine hapa mmetoka familia duni. Akina baba wanalima kule, akina mama wanajifunga kanga moja tu imeandika mwanangu soma, ndio wanaojifunga tu. Lakini ukija hapa what you are doing miserable. Mwalimu anafundisha darasani huko busy Instagram. Hii umemwona Chris Brown leo, hey. Umemwona Wema Sepetu. Wema Sepetu unamtazama anaingiza hela wewe. Baba yako amelipa hela nyingi sana za kuja kusoma hapa. Unafanya kwa uaminifu. Na unajua bana sisi hatuchezi. Yaani hapa tunaangalia hatuchezi. Unaingizia wengine hela. Eti hamchezi. Hamchezi ndio kitu gani? Halafu unasema unajua wasimamizi waliokuja walikuwa wabaya, unajua na maswali na yenyewe tulikuwa tujafundishwa, halafu yule mwalimu mimi hanipendi, hakupendi wewe ndio humpendi. Kaa mkao wa kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeletwa shule mama, soma. Sisi tuko mtaani na majirani zenu, lakini mambo yenu tunayajua na tunayasikia. Na hata Mungu leo akija hapa aseme tupige kura kwenda mbinguni, alafu apewe jirani yako, ambaye kwamba mpigie kura huyo, kuna watu hawataenda jirani yake. Yaani Mungu zile amri 10 aweke pembeni, aseme leo natumia majirani. Jirani vipi huyu? Aende. Jana usiku amevusha mzee nani mzee wa siku jana usiku amevusha. Huyu hamna. Mzee wa siku huyu hamna ana kimada kule. Mzee wa siku huyu hamna ana beti. Na kuna vijana wa TUCASA wana beti. Na wanacheza sauti mzuka. Anashabikia mashetani wekundu. Yaani anashabikia mashetani wekundu. Na amebeba Biblia kwamba yeye anatangaza nuru ya Mungu. Brother, umeshapotea. Mwanafalsafa mmoja kutokea nchini Zimbabwe, yule mzee Robert Mugabe akasema, ni heri mtu aliyevaa anayewaza kuja kanisani kuliko aliye kanisani anawaza uzinzi, kuliko aliye kanisani anawaza mashetani wekundu, kuliko aliye kanisani anawaza kubeti. Kubeti, Kumbukumbu la Torati, Biblia imekataa usicheze bao, usicheze michezo ya kubashiri, Biblia imekataa. Sio mimi, asema Bwana wa majeshi. Mpo pale, mkeka wangu umechanika baba, mkeka wangu umechanika, mkeka umechanika. Baadaye uwe bize ule kitabu. Na watia moyo wana TUCASA mliopata nafasi. Wapo vijana kama ninyi wanatamani wapate nafasi ya kuja kusoma hapa, hawajaipata. Wapo vijana wa kiume na wa kike mtaani ambao wana IQ nzuri za kusoma shule, lakini wazazi wao wamekosa kuafodi ada za kuwapeleka. Wewe umepata, soma mpaka ufanikiwe. Haleluya! Hebu kumbuka kule nyumbani ulipotoka, yale maisha uliyoyaacha hayajabadilika. Ile nyumba uliyoiacha rangi imepauka, bado iko vile vile. Hebu kumbuka ile nyumba uliyoiacha inaufa. Kumbuka wewe ambaye wazazi wako bado wapo kwenye upangaji, lakini wanajinyima, wanakuleta kusoma City College. Hebu tazama unayoyafanya. Muda mwingine wewe unashika break, unafanya review ya unachokifanya ni sahihi. Nilimkuta binti mmoja ametokea Tarime, jina na muhifadhi, ila ametokea Tarime kwa sababu nilimsikia akiongea kwenye simu nikajua ni Mkuria ametokea Tarime, na sija kuna Mkuria mjinga wa namna ile. Yaani nikamkuta hapo center anamwambia fundi mmoja, baba, mama alinipa hela shilingi 100,000, kama sio 6 4. Alinipa ninunue vitu vya ndani. Inaonekana yule binti amepanga off campus. Alinipa ninunue kabati, akanipa ninunue nini ile wanaojitazama ile abili unahitaji ile. Hiyo hiyo dressing table, alafu akanipa ninunue na vyombo vya ndani. Lakini kuna kijana alinidanganya kwamba nipeleke ile hela tufanye biashara, alafu baadaye ila itakuja mtanunua. Nikajiuliza, kijana anakuambia ulete hela mfanye biashara, kijana. Yaani mbuzi unamkabidhi vitu mbuzi. Yule kijana akala hela. Na yule kijana mjanja alikuwa hali peke yake, akitaka kula anamwita na yule binti. Natoka leo. Unaelekea wapi? Naenda The Stone. Kuna kijiwe kimoja kiko mjini The Stone. Nenda The Stone, njoo twende. Utanitoa? Wewe njoo twende. Kumbe anakula hela zake. Wakala zile hela zikaisha. Baada ya miezi miwili mitatu, mama yake akamwambia, ninakuja kule unapoishi. Vyombo havimo. Makrozeti aliyoambia nunue hayamo. Anafanyaje? Na namsikia anamwambia yule fundi, mama yangu ni mkali. Hivi leo nitabakishwa kweli? Nampigia mwanaume huyu ananiambia eti hela tulikula wote. Sasa mimi nafanyaje? Yule binti amechanganyikiwa, hajui afanyeje. Sasa nikakuta namwambia yule fundi, nitengenezee basi nitakulipa. Si nitakulipa tu fundi, nitengenezee tu fundi nitakulipa. Na fundi anamwambia lete hela. Sasa hela ndio sina, unitengenezee. Mama anakuja leo, nitengenezee. Nikasema hii movie mpaka nione mpaka mwisho. Huyo mama mpaka nimuone. Na kwa kuwa bahati nzuri nimeanza kuiangalia, nimetoka kazini, hamna shida. Muuza duka, naomba maji tu mimi niweke hapa maji hapa hapa, mimi nitakuwepo tu hapa. Mama akashuka stendi ya Buzu, ya Kinyamulongolo. Binti akasema mama anakuja nakuja. Wewe mama alipokuja kweli ni moto. Tukana yule binti, akamtukana yule binti. Yaani matusi, mama yule akalia na machozi. Na kweli yule mama amekuja, ukiangalia ni mama wa ndala moja. Anasema tunajinyima nyumbani, wadogo zako unawasomesha shule zako, nimekuleta huku. Boke, hiki ndio umekifanya, anaitwa Boke. Hiki ndio umekifanya. Bwana asifiwe. Na wasihi katika neema ya Mungu, ninyi vijana ambao mmepata nafasi ya kuja kusoma, someni kwa sababu hata mbingu inawategemea. Haleluya. Ngoja nikwambie, mwaka juzi kuna kisa kimetokea hapa. Binti alikuwa anasali kanisa la Jordan. Yule binti aliuawa kikatili. Mimi ndo wa kwanza kufika kwa yule binti. Nilipoenda kule kwenye ile uvungu wa daraja na muopoa yule binti, machozi yalinitoka. Binti amevuliwa hana nguo, mwana TUCASA. Wakati tunamgeuza pale, ana jeraha liko hapa, lingine liko hapa, na kwenye ziwa hapa ana jeraha. Binti uchi wa mnyama. Kama huku vile alikuwa amekabwa hivi. Nikajiuliza, binti, haya ndio maisha ulikuja kutafuta City College. Kuna wengine mmekuja hapa baadaye msome, mmekuja kutafuta kifo. Mtakutana nacho tu, ninyi endeleeni. Yule binti aliuawa kikatili. Kwa nini wasiuawe wengine hao? Kwa nini hao wanatukasa? Je, ni kwa sababu hamna zeli katika Israeli? Ndiyo maana kwamba hawa tu ndio wafuska. Siamini. Mimi ninaamini ni vijana waungwana wenye kuleta mabadiliko kiroho na katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile kitabu cha Daniel sura ya kwanza fungu la 4 fungu langu la mwisho, kitabu cha Daniel sura ya kwanza na ile fungu la 4. Nataka nikwambie wewe unayenisikiliza, anza kujiandaa maisha yako tangia leo. Usisubirie mpaka umalize chuo. Anza kujiandaa. Yaani sasa hivi una focus. Where can you live? Wewe kijana wa kiume, wewe kijana wa kike, utaishi wapi? Unataka kubaki Mwanza? Je, utaenda Morogoro? Je, utaenda wapi? Anza kufocus. Wakati fulani nilikuwa nauliza watoto, unataka kuwa nani? Watoto wanasema mimi nataka kuwa daktari. Nikafika kwa mtoto mmoja nilipomuuliza unataka kuwa nani? Akaamka akaniambia mimi nataka kuwa TANESCO. Ah! Miaka 10 TANESCO. Nilipomuita yule mtoto nikamuuliza kwenu wapi, akanielekeza, nikamtafuta mama yake. Kuna uhusiano gani kati ya TANESCO na huyu mtoto? Baba yake anafanya kazi TANESCO. Nikagundua siku moja yule mtoto anaogopa giza.
Umeme ulizimika na mama akamwambia watakuja watu wa TANESCO kuondoa nini? Giza. Na kweli gari likaja. Lilipokuja umeme ukarudi. Kijana akasema adui yangu mkubwa ni giza na mtu wa kuiondoa ni TANESCO. Mimi lazima niwe TANESCO. Kuna watu hapa wanasoma lakini hata mtazamo tu. Anasoma ufamasia. Baba vipi baada ya hapa ufanye kazi wapi? Mimi nifanye tu kaduka tu kadogo tu kama dawa. Kadogo makubwa unamwachia nani? Jisemee, mimi nataka kuwa mfamasia mkubwa. Haleluya. Kama ni wa wilaya, kama ni wa wapi, sisi ni watoto wa mfalme, tena watu wa miliki ya Mungu. Lazima think big. Haleluya. Hata kuwaza vitu vidogo vidogo tu, hata maombi yako unaomba madogo madogo tu, hata nyimbo zako ni ndogo ndogo tu, hata nini yako, think big. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwaze mambo makubwa, na nikwambie, unapowaza makubwa Bwana atafanya. Haleluya. Nataka nikwambie, alikuwepo kijana anaitwa Benjamin Carson. Wengi mmezoea kumuita Ben Carson. Ben Carson alikuwa anaishi katika mji wa Marekani, katika nchi ya Marekani, katika mji wa Michigan. Ben Carson alikuwa akiishi yeye na baba yake na mama yake. Alipofikisha miaka 8 baba yake aliwaacha, wakaanza kuishi wenyewe. Ben Carson baba yake aliwaacha kwa sababu ya ulevi. Baba yake alikuwa ni mtu ambaye anatumia sana ulevi. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatumia sana vileo. Maisha yakamshinda, akatelekeza familia. Mama yake aliyekuwa akifanya biashara ya kuuza vitumbua, akaendelea na mandazi, akaendelea kumsihi Ben, mimi utaolewa. Ben wakati anaenda shule, Ben akawa na fedha. Mama anamwambia, mwanangu, usikate tamaa, rudi shuleni ukasome. Ben akaenda mara ya pili, Ben akafeli. Mama akamwambia, nakusihi mwanangu, rudi mara hii tena na kuomba, na kuomba, rudi mara hii tena na kuomba, Ben nenda. Ben akafeli mpaka mara 4. Akamwambia mama yake, nataka kwenda Ujerumani kwa mjomba wangu, maisha ya shule yamenishinda, mimi siwezi. Mama yake alikuwa ni mcha Mungu, akaingia ndani akaomba Mungu, akasema ni kweli mimi tumbo langu umenipatia watoto, kwamba ni kweli kwamba hawezi kutokea mawaziri, kwangu hawezi kutokea madaktari, kwamba kwangu mimi watazaliwa watoto ni walevi walevi tu, kwamba wanazaliwa ni watoto wasioeleweka, na kuomba nigawie hata mmoja tu, nipe hata Beni. Na yule mama akajiambia kwamba nitamwambia Beni arudi mara nyingine shuleni. Mama akamwita mwanaye akamwambia, Beni ni sawa, na kuomba chukua akiba ndogo nimebakisha, nenda ukasome tena. Ninaamini safari hii ukienda mwanangu utafaulu, hata kama pharmacognosy ni ngumu kiasi hicho, hata kama pharmacology imekuwa ni ngumu kiasi hicho, hata kama anatomy imekuwa haieleweki, imekuwa kichuni, nenda kwa imani utafanikiwa. Haleluya. Beni akasema, mama, nimeshaenda mara 4 sijapata kitu. Mama akamwambia, nenda Beni. Beni akajishimu akaenda. Mwanaume huyu akatusua. Alikwenda mara hiyo akafaulu. Haleluya. Mama akamwambia, can you see? Lakini miaka 4 anarudia anafeli somo lile lile la pharmacology, pharmacognosy, anatomy, disease, medicine. Yani anafeli lile lile kwamba pharmacognosy imekuwa haieleweki. Hakuna cha pharmacognosy, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Soma kwa bidii, mwamini Mungu, utafanikiwa. Haleluya. Pharmacognosy inakuwa ngumu kuliko Mungu aliyepasua bahari watu wakapita. Pharmacognosy inakuwa ngumu kuliko Mungu aliyeshusha mana kutoka mbinguni watu wakala miaka 3.5. Pharmacognosy inakuwa ngumu kuliko Mungu aliyeshusha njiwa kwale kutoka mbinguni urefu mikono 12, Waisraeli wakala. Kweli leo unailinganisha pharmacognosy na Mungu. Mungu ni mkuu kuliko pharmacognosy. Tembea kifua mbele. Haiwezekani una haremu kwamba unalipiti moduli. Usiogope, hayo ni mapito katika maisha. Wewe nenda kalipiti kwa imani, ongeza bidii na kuhakikishia utafanikiwa. Haleluya.
Kwamba haieleweki. Niwatie moyo vijana wa City College, asiwepo mwanatukasa anayerudi nyumbani kwa sababu amefeli. Labda awepo amerudi nyumbani kwa sababu amekuwa ni mgonjwa mwenda wazimu. Labda arudi kwa sababu wazazi wametafuta ada imeshindikana, ameweka pause, amepostpone, atarudi baadaye, si kwa sababu kwamba amefeli. Tunakemea roho ya namna hiyo. Haleluya. Na wewe sasa usiseme amina yenye mkia, weka na bidii kusoma. Lakini niwatie moyo, kuna wengine mmekuja chuoni mmeacha wanawake nyumbani, wengine mmeacha wanaume nyumbani mmekuja kusoma, wengine mmeacha wachumba, leo mko City College. Msiwaache, mwe mnawakumbuka. Nakupatia kisa cha kijana kutokea nchini Kenya aliyeamua kumsomesha mchumba wake. Yule kijana alikuwa mlinzi wa kampuni, na unajua Kenya hela kubwa ni 1000. Yule kijana akaamua kumlipia binti yake yule mchumba wake school fees, akawa anampa na accommodation na allowance zingine. Binti mambo safi. Bahati mbaya yule kijana aliyekuwa akimsomesha hakuwa na elimu. Yule kijana aliyekuwa akimsomesha hakuwa na muonekano mzuri sana. Hata hivyo mwanaume una muonekano mzuri wa nini? Tafuta hela. Yaani muonekano mzuri unapata wapi? Bwana asifiwe. Baada ya binti kumaliza chuo, kijana akamwambia, vipi, twende nyumbani nikupeleke sasa, nikutambulishe kwa wazazi, tufunge ndoa, tuanze kuenjoy maisha yaende. Binti ya mchumba wangu, my wife, umeshakamilisha masomo, sasa hivi ni mwendo tu wa kula bata. Binti akamwambia, I'm very sorry, you are not my type. Kijana akasema, sijasikia, hebu unaweza ukaongeza kidogo au usogeze mic. Binti akamwambia, you are not my type. Amepata kichenchele kingine kule chuoni, ana kibenteni kimoja hatari. Kumbe dogo anapotuma hela, binti anakata anampatia kibenteni, maisha yanaenda. Sasa yeye amekuwa lishangazi, na hamna lishangazi ambalo lina hela. Sasa usiwe lishangazi rofa rofa, haiwezekani. Yule kijana akamwambia, oh, kwa hiyo unasemaje? Binti akamwambia, nina kitu achana. Kijana akamwambia, okay, ndivyo umeamua, hamna shida. Unaonaje ukinipatia siku tukakaa tukazungumza tukaachana vizuri? Binti akasema hamna shida, unaweza ukajipangia wewe mwenyewe. Yule kijana akasema okay. Baada ya wiki mbili, binti akasema fine, utanipigia simu, mimi naenda. Binti akaenda. Tutakutana wapi? Akamwambia utakuja nyumbani. Binti akasema no shida, nitakuja. Kenya hapa majani zetu. Binti akaja. Alipofika yule kijana akamwambia sasa wacha nikuje. Kijana kwenda akakuja. Alipokuja yeye akusubiri maelezo, akamuuliza tunaoana am I'm not your type. Binti akasema tulishaongea yakaisha, mi kama vipi uniambie gharama ulizotumia nikulipe. Kijana akamuuliza mara ya pili, tunaoana au I'm not your type? Binti akasema lakini mafujo ya nini? Tumeshazungumza, kama kuna kitu unanidai mimi nilipe. Kamwe usifanye hivyo ndugu yangu, kamwe usimfanyie hivyo kijana. Ngoja nikusomee hili fungu, kamwe usifanye hivyo. Kitabu kile cha Luka sura ya 12 fungu la 34. Ngoja nikusomee hili fungu alafu uone. Kitabu cha Luka sura ya 12 fungu la 34. Somaji hajafika pale.
Luka, kitabu ni Luka 12:34.
12 12 anasema taratibu taratibu, amesemaje?
Kwa kuwa hazina yetu ilipo, ndipo itakapokuwa hapo na mioyo yetu.
Ehe. Sasa nikwambie, Mungu ameshindwa kutofautisha kati ya mali na moyo. Yaani anasema mali zako mahala zilipo ndipo kulipo na moyo wako. Sasa huyu kijana amechukua mali zake, tafsiri ni kwamba amechukua moyo wake, amempa yule binti kwamba unaweza ukala moyo wangu. Binti akawa anakula moyo wake, binti akawa anakula moyo wake, sijui unaniangalia umekula mioyo mingapi, akawa anakula moyo wake, yaani amekula, Mimi naona nimeshiba, labda ninunue nilipokula hiyo nyama nyingine nikurudishie. Inawezekana? Sasa wewe unayenisikiliza, umekula mioyo mingapi? Yule kijana akamwambia, sasa hamna shida, ngoja nije nikuletee zawadi ya mwisho, tunaachana. Kijana akaingia bedroom, akatoka na bastola, akafika akakoki. Kijana akamimina risasi 16 kwenye mwili wa yule binti, 16. Alafu akamwambia, rest in peace, kwa kuwa umekula moyo wangu na mimi nimekula wako. Kijana, binti yangu, unapokula hela ya mwanaume umekula moyo wake. Sasa unapokula moyo wake unategemea nini? Atembee hana moyo, yaani atembee bila moyo. Na kwa kuwa hii mioyo